Kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa anatamani sana kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anapoona MEDRICK SANGA, anapoongea MEDRICK SANGA anakuwa full booked mpaka mwaka mzima, anatamani kuingia. Unamshauri nini mwimbaji ambaye anaanza kuimba au unajua kuna waimbaji wa siku hizi ambao mpaka tunashindwa kuelewa, sio ameitwa, si ndio hivyo ndo Mungu atatokea mbele kwa Mungu.
Na mimi nataka niende hapo hapo. Kuna kutamani, kuna kuita. Nataka niende hapo hapo. Sasa kama unatamani kweli unaweza ukafanya tu kilivyo kibinadamu na sifa zingine ukapata ni za kidunia tu. Lakini ambacho mimi natamani hata kwa ninazozifundisha, natamani tumwimbie Mungu katika roho na kweli. Kwa maana kwamba tuthamini kile Mungu ambacho kweli kama amewekeza ndani yetu. Iwe ni mbegu na ikazae matunda, sio kutamani tu alafu unatamani alafu bado kukaa katika Mungu wala huna mpango. Sasa hiyo inakuwa sio sawa. Unatupa muda wako bure. Kwa hiyo ni vizuri kama na kweli cha Mungu kiko ndani yako, kinataka kizae sasa. Basi ni vizuri ukae katika Mungu, mtumikie Mungu katika roho na kweli. Mungu ajitwalie sifa kutokana na huduma yako, sio wewe ujitwalie sifa kutokana na hiyo huduma. Mungu ajitwalie utukufu kupitia kile ambacho atakuwa ameweka ndani yako. Naona, na uwe tayari kukaa na unyenyekevu. Unajua vitu vingi ambavyo vinatuponza sisi waimbaji wa nyimbo za Injili ni namna fulani ya kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu na kushuka na kuwa mnyenyekevu. Ni vitu vingi, vitu vingi. Kwa sababu nini unakuta sasa sisi tunakutana na vitu vingi mpaka hata watu wa mataifa ama hata kwenye makanisa yetu wanaona hawa waimbaji hawa bwana hawa. Sasa hapo ukikuta imekaa hivyo, ujue huo utumishi sasa haujakaa sawa. Kama tukianza kufanyika kuwa watu wa lawama, tusifanyike kuwa watu wa lawama, bali tufanyike kuwa watu wa baraka, kwamba watu wabarikiwe na huduma zetu. Sasa wakitaka kuja, nilikuwa na shauri kwamba kwa waimbaji tujue kushuka na kumtafuta Mungu na kuutafuta uso wa Mungu. Kwa sababu kwa mfano umealikwa kwenye mkutano, umeenda hapo, umehudhuria, umehudumu vizuri, watu wamebarikiwa. Alafu sasa wewe wakati wa neno huyo ndio unaondoka, unachukua, unaenda kupiga misere huko, umekaa kule mbali. Neno la Mungu linahubiriwa hapo. Pengine kuna neno ambalo na wewe ningekupata hata ungejengeka. Sasa inakuwa sio sawa. Labda umeenda alikuwa mahali kuna semina inaendelea, wewe badala ya umehudumu sawa, umeimba kwenye zamu yako, umefika wakati wa neno ndio unachomoka unaenda kukaa mbali. Sasa unakuta kuna vitu kwenye picha kwa taswira fulani tunakuwa tunasomeka vibaya. Mbali na hiyo bado kuna mienendo. Maana maandiko yanasema watu wayaonapo matendo yenu mema wamtukuze Mungu. Kwa kama hayaonekani matendo mema, watu hawawezi kumtukuza Mungu. Kupitia wewe mtumishi wa Mungu, kwamba wanajua fulani ni mtumishi wa Mungu, alafu wakute unakuwa kinyume kinyume kabisa. Kwa hiyo ni changamoto. Nadhani pia vingine ambavyo vinachangia labda rika, umri, nini, mambo mengi. Mambo mengi chini ya jua, mambo mengi. Lakini kama mtumishi wa Mungu lazima ujue kukitunza kile cha Mungu ambacho kiko ndani yako. Ujue kabisa. Ujue kujishusha na kuwa mnyenyekevu. Kama Yesu alikuwa mnyenyekevu vile. Sasa sijajua sisi kwa nini hatumfuati Yesu vile vile alitenda akiwa hapa duniani.
Sio wanyenyekevu. Na okay, MEDRICK SANGA, pia nataka nifahamu pia kitu kingine. Kwa sasa hivi kuna waimbaji wengi sana. Mwimbaji pia angalau kidogo napenda pa anavyoimba wa kizazi hiki, achana ile enzi zenu. Utasema oh, wote bana.
Hilo swali hapa. Wote kwa kweli nawapenda na waheshimu, napenda.
Sidhani. Okay. Yaani mwimbaji gani unapenda nyimbo zake? Yaani ushasikia ukasema wimbo kwa mfano hata mwaka jana mwaka umesikia ile anaimba vizuri. Ambao kizazi ambacho kinaimba imba kwa sasa hivi.
Tumishi nyingi mbona? Labda kwa hapa nchini labda nisiseme, labda huyo huyo wa Kenya na not wa Kenya, huyo huyu nani?
Na
Huyu Mnyarwanda ambaye amevuma sana sasa hivi huyu.
IZRAEL MBONYI.
Yani unajua kila mtu anainuliwa kwa wakati wake na mafuta yanatofautiana mtu kwa mtu na mtu mwingine. Kwa hapa Tanzania wengi nawapenda, ila tofauti yake itakuja labda kwenye utumishi tu, hapo ndio inakuwa changamoto kidogo. Yaani mimi napendaga unyenyekevu yani. Ili Mungu asitukane kwa ajili ya kile kilichomo ndani yangu. Yaani kama kuna kitu nakichukia ni hicho. Hata wanakwaya wenzangu nawaambia.
Mahali popote ninapofundisha. Jamani, sisi tumeitwa kama wana wa Asafu tukae madhabahuni pa Bwana wakati wa kumtumikia Mungu aonekane kwetu. Saa ile tunamkumtumikia Mungu aonekane.
Okay.
Na Mungu anakaa katika sifa. Tukimsifu katika roho na kweli, Mungu anateremka saa hiyo. Unaona, Mungu huwa anateremka kwa sababu Mungu anakaa katika sifa. Kwa saa ile tukimwabudu, tukimsifu Mungu katika roho na kweli, nakwambia nguvu za Mungu huwaga zinashuka. Nguvu za Mungu zinashuka. Kwa lazima tukae katika namna fulani yenye kumpendeza Mungu. Tukae katika tukae rohoni.
Okay.
Tukikaa kimwili ni changamoto, na sasa kinachosumbua ni hivyo. Vijana wengi wa hivyo tumekutana nao humo Arusha, nikiwa kwenye huduma, unaenda mahali fulani, mnaimba, mnaimba, ukitoka hapo jukwani mtu anaanza kwenda kusimulia, yaani nimemfunika fulani, unaona? Nimemfunika Medi. Ni utumie. Kwa unakuta okay, tumepanda madhabahuni kwa ajili ya kwamba nionekane nimemfunika fulani.
Anaona kufunika.
Kwa kuna vitu kama hivyo, lakini ukiangalia unajua huu ni utoto. Okay, huu mtu wa kuwa hajajua naye mtumikia. Wakati kila mtu ana mafuta ya kwake. Mwingine ataimba nyimbo ya polepole itawagusa watu, mwingine ataimba nyimbo ya sebene itawagusa. Kwa kila mtu na mafuta jinsi Mungu alivyompa na mafunuo yake.
Kwa hiyo kwa ufupi, Tanzania hakuna mwimbaji unayemuelewa. Huo ndio ukweli. Maana umesema
Hapana, yani nina rafiki zangu wengi tena nawapenda kuliko unavyofikiri wewe.
sasa kina nani MEDRICK Sanga? Au ni si?
Mpaka niwataje, wakati ni waimbaji wenzangu wako wengi, hata nikitaja ni mlolongo ni mrefu
Kwa nini Israel Mbonyi umemtaja kutoka Rwanda?
kuliko nje ya Tanzania. Haya basi niseme akina Ambwene, akina Bahati, akina yani ni wengi, akina Abiudi.
Hicho kizazi cha karibia na kwako. Yaani kuna kizazi chako kipo sasa.
Oh, hao saizi. Samahani, kwa wasaizi kwa kweli huaga nasikia, lakini sijapata kufuatilia sana kujua huyu ni yupi, huyu ni yupi, huyu ni yupi.
Na wajui.
Fikiria wimbo wa huyo kijana niliyemtaja wa nani. Tunaona umesambaa kila kona, yani kila mahali unausikia.
Ya, kila mahali nyimbo zake zote zinapendwa kila mahali.
Yeah, hawa wa saizi ni ngumu kusema fulani kwa sababu nini?
Nyimbo zao hazigumu.
Sija uwezo kulinganisha na huyo Mbonyi nyimbo zake ambazo hivi niko hapa kijijini hapa huku bondeni huku. Wadada wanapita hapa na simu zao, nyimbo za yule bwana ziko kuimba.
Zote wanasikiza Israel Mbonyi mwanzo mwisho.
Na hao huyo naye kusema sio muumini, ni mabinti wametoka kwenye baa hapa, tumepishana nao mahali fulani, nimekuta wanapiga hiyo nyimbo. Sasa umeona? Kwa hawa wa saizi kweli wako wengine wanaimba vizuri tu vizuri, ila sasa kwamba nyimbo zao yake labda imepiki mpaka naisikia kila mahali, ndio hivyo, maana mtu kumfuatilia mpaka nani iwe kama hivyo.
Hamna.
Unaona, ndio maana nitolea mfano wa huyo Mbonyi.
Haki ya nani umefurahi.
Lakini wanafanya vizuri, ila tu ni swala tu la kujitambua. Inasema unyenyekevu na kuutafuta uso wa Mungu. Utakapofanya huduma watu wawe wanamuona Mungu, waseme huyu mtoto wetu yuko vizuri, huyu mtumishi yuko vizuri.
No. Sawa. Hebu tumalize malize nipatie kapela ya Mungu wangu pamoja na mapambano yaendelea.
Amin. E Mungu wangu uliyemuweza, ninakutafuta Baba, ninaja nawe. Ndiwe Mungu Baba uliyeviumba vitu vyote vya dunia, vitu vyote hivi tunavyoviona na visivyoonekana. Ndiwe Mungu Baba uliyeviumba vitu vyote vya dunia, vitu vyote hivi tunavyoviona na visivyoonekana. Hakika wewe ndiwe Mungu daima milele.
Aise, nimefurahi sana bana. Asante sana MEDRICK Sanga.
Amina.
Nikushukuru sana kwa time yako pia. Asante kwa sababu ya nitaka kuimba na mapambano, lakini tuache mapambano kwa sababu ndio umesema unaenda kwenye mkutano.
Amin. Ndio.
Nikushukuru sana, asante sana, nikutakie tu huduma njema.
Amina, amina mtangazaji, barikiwe nawe pia.
Asante sana msikilizaji, alikuwa ni MEDRICK Sanga huyo kutokea yuko Ifumbo kwa sasa kwenye mkutano. So umesikia utu uzima dawa bana. Ana hata anapoongea unajua kabisa anaelewa anachokizungumza, umeelewa? Kuna vitu fulani unaona kabisa kwamba huyu mtu anajielewa. Yaani ukimsikiza tu unajua kuna kitu.